Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za muda huu. Naam, karibuni sana katika darasa la leo, muhimu sana, darasa adhimu. Nimeona niwaletee, maana imekuwa changamoto. Watu wengi hamjui jinsi ya kumwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzungumza naye na kumwambia la kwako. Watu wanafanya swala nabii mbalimbali, swala nabii mbalimbali wanafanya, lakini wanalalamika matokeo hawapati, si nini hafanikiwi, mbona mimi sifanikiwi? Jamani, basi sasa niwapeni funguo katika asirari. Niwapeni katika asirari ili kila mtu kwa aliko basi aweze kufanikiwa, aweze kumwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia jambo lake linalomsibu na aweze kufanikiwa, kumwambia haja zake, sababu mtume ni wasila. Mtume ni daraja la maombi, ndio muombezi. Katika tawasul zile kutawasali kwa Mwenyezi Mungu, mtume ni wasila. Wasila kubwa. Mtume ni wasila. Sasa wengi wanalalamika, wanasoma swala nabii, wanafanya 440 hamna kitu, 575 hamna kitu, ama idadi aliyoelekezwa hamna kitu. Lakini mwingine akwambia mimi nimesoma nimefanikiwa. Sasa watu wengi vitu hawaweki wazi, wengine kutokana na kuvijua, wengine wanavijua, wengine ndio hivyo. Kwa hizi ni asrari, asrari uzipate kwa hizi asrari hizi mpaka umekaa na wazee. Wale wazee ambao wanaonekana kama hawakusoma, sababu hajui nahwu na sarfu, hajui Kiarabu. Mzee hajasoma Saudia, hajasoma Saudia, hajasoma Miliki, hajasoma Misri, hajasoma Cairo Misri, hajasoma Madina, anaonekana hajasoma. Lakini mzee kasoma chini ya mwembe, lakini ana vitu vizito akifanya mikono mikono juu. Wazee hao ambao hawajasoma, hajui nahwu na sarfi, hajasoma Misri wala Saudia wala Sudani, wamesoma kwa shehe mkononi chini ya mwembe, madarasa zetu, walikuwa kiinua mikono juu ndio mvua inanyesha. Kiingia ukame walikuwa wanafuata wazee ndio wakiinua mikono juu mvua inanyesha. Hawa ambao hawajui Kiarabu, hawajasoma sui nahwu na sarfu, hawa hawa. Lakini hawa wazee ndio walikuwa kuna shida kijijini, watu wanataka kuni za shughuli, mzee anakwenda anashika mwembe, anasema maneno yake ya siri, durafani kimya kimya, msikie anasema nini, mwembe unakauka hapo hapo, watu wanapasua kuni. Wameacha maajabu makubwa na karama kubwa sana wameacha, kwamba wazee walijua siri, walijua siri, sababu Qur'ani hii ni tiba na ni ponyo. Kama ni ponyo na ni tiba, kama kauli Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, sura Bismillahir Rahmanir Rahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minina. Sasa kama Qur'an ndani yake mna ponyo na rehma, kwa nini watu hatuponi? Haya, kama kuna rehma, kwa nini haturehemeki? Hatuna maisha mazuri, mbona kiasi kushida tabu? Matujue siri jinsi ya kuingia na Qur'ani, uingiaje na sura. Unasikia inatoa yake, inatoa yake inaleta utajiri, sawa. Inatoa yake inaleta utajiri. Lakini kwa nini watu wanasoma na wao matajiri? Kama jinsi gani uingie ndani inatoa inaka, uifanyeje fanyeje, usomaje fanyeje, ufanye fanyeje ili upate matokeo inatoa inaka. Hapo ndio changamoto. Ndio basi anakuja nini? Siri. Na vitu hivyo walikuwa navyo wazee na ndio wameondoka navyo. Ndio wameondoka navyo. Na nini na mitazamo watu, wewe mzee hajasoma sana naye, ni nini mzee nini? Hamzee hivyo bidaa hivyo, hivyo nini bidaa? Wazee wameondoka navyo. Sasa unapata bahati kukaa nao wachache, kukaa na wazee ndio mbaki na vitu kama hivi sasa. Nakupeni siri jinsi gani umuite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna kumswalia mtume na kuna kumuita mtume ukamswalia ukiwa umemuita. Kwa jambo lako na shida yako umuite Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie. Unamhitaji kwa jambo lako, wewe una shida unamswalia ndio, lakini hujamuita, hujamwambia. Sasa umeenda kwa bosi ofisini, bosi amefanya kiti pale, umefika umeingia umesimama umeangalia bosi afu kalia pale, alafu kaondoka. Bosi huyu jamaa leo vipi? Basi muelewi. Huyu mbona una nini? Kimya, umeondoka. Unampa kazi bosi akauliza uliza kwa kazi wenzio, au baada ya kuita kuuliza bwana hivyo wewe una nini? Mbona umekuja umeangalia sijakuona una nini? Lakini kuna namna ya kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamwambia. Sasa ndio siri kama hizi nakupeni sasa. Tuende vizuri sambamba, utapata faida kubwa sana jinsi gani umwambie mtume, na utaona majibu yake ni kun fayakunu. Naanza sambamba swala nabii yako uliokuwa nayo, hiyo uliokuwa nayo, anza hivi ifuatavyo na kuelekeza, anza hivi ifuatavyo ili uweze kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, kisha ndo mswalie akiwa yuko pale mwenyewe amkusikia, na mwambie shida zako, uone majibu yake itavyokuwa kun fayakun. Naanza.
Wewe ni shida yako yote ulotingwa, una maisha yako magumu, una dhiki, una maradhi, madeni mengi, una shida ya jambo fulani, unatamani usafiri mzuri, nyumba nzuri, bado umepanga ndoka unatamani uwe na kwako, una majukumu mazito, kipato kidogo, yani kwa kifupi una uzito na una wepesi katika mambo yako ya riziki na mengine mengine mengi kadha wa kadha, hujaoa, hujaolewa na mengine yote. Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anza kama ifuatavyo. Dua yote kabla hujafanya lazima kwanza uweke ulinzi mazingira ya dua yako, ili shetani asikulete vitimbi. Maana vitimbi vya shetani ni vikubwa sana, ili nini? Akatisha tamaa wewe usifanye ile ulilonalo. Shangaa umekaa unafanya dua zako, baada zako unasikia mtu anakohoa juu ya bati. Au kasikia kama vile masikioni mwako kama vile mbuzi kalia. Sasa humu ndani mbuzi katoka wapi? Yote vitimbi vya shetani tu. Kwa soma dua za ulinzi unazijua wewe. Kama zile a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim mara tatu, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu. Ukiweka na kul a'udhu binnas ukiweza, falaki na kul huwallahu tatu tatu au moja moja, hata kursi tatu au moja. Na chochote ambacho unajua wewe dua hii ni ya ulinzi, ongeza ukiweza. Ili a'udhu nafsi bi izzati llahi wa qudrati llahi wa azamati llahi wa rasulillahi wa jamalillahi wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min sharri ma akhafu wa ahdharu wa ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa bi ijabati jadiru wa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Weka hapo mara tatu, kama unaijua, kama unajua basi hizo tu zinatosha uzofanya. Baada ya ulinzi sasa, kabisa sarfu umaru hapo maumaru wa mwezi, sababu wengi hamna sarfu madua, sarfu umaru wengi hamna. Kwa sarfu maumaru, kwa toa majini majumbani, wale maamirul bait wale ambao nao wanavuruga sana. Maamirul bait wale. Sasa ukishika sahani mbambale mbambale, ni kazi yao wale jamaa. Sasa wale dua yake wengi na stress kuipata mpaka mtu afani fani vitabu vitabu na nini humo. Nikisema hapa sarfu umaru itakuwa ni mzigo mzito, haina haja. Kubwa weka ulinzi tu basi. Lakini kama unajua sarfu umaru, unajua sarfu umaru, wasarfu umaru aondoke. Zipo nyingi, lakini maarufu na inatumika na mashehe wengi na ni kubwa sana, ni nzito sana, ni hii ya yagmushin, ya yagmushin, ya algamushin, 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 ailagamushin, algamushin, margamushin, margamushin, marashin, marashin, marbush, marbush. Jalla jalilu jalla jalilu sahih al-ism al-kabir, al-ardu bikum tarjifu, wa riyahu bikum ta'sifu, wa riyatu bikum tafiku, wa jibalu bikum tatazalzalu alaykum, alaykum tatazalzalu alaykum, alaykum, mpaka mwisho pale. Tatazalzalu asmaullahi wa asmaullahi narun muhlikatum tuhitatu bikum, kile kama hicho. Mpaka mwisho pale. Ya Umar hadha al-makan ila fatazlu wa ila fatazlu alaykum minas samai bishuhubi minan nar. Ayuha maliku tarish, ayuha maliku tarish, laysa lakum minhu rahatan hatta tarhilu min hadha al-makan. Wa azma lakum ya mashal al-arwah wal awan an tazlu ala Umar hadha al-makan fi anaqihim bisalasil wal aglala. Inakwenda mpaka mwisho kule. Ni ndefu ndefu. Ukiweza, kama hujui una sarfu maru, wewe piga ulinzi tu huo unatosha. Ushapiga ulinzi, inafuata sasa introduction sasa ya dua, ambako pale cha kwanza utafanyaje? Utaanza kwanza istighfari, lazima utakase kwa Mwenyezi Mungu, jitakase. Utafanya istighfari na fahamu yoyote unajua wewe, mara 10 au mara 100 au mara 70. Ukafanya mara 100 100 au mara 10 10, kutokana na haraka yako utaangalia mwenyewe. Mimi napenda mara 100 100. Alafu unapiga kalima tauhidi la ilaha illa Allah mara 100. Naona mwanzo sasa tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Au astaghfirullah lazima tu mlaizo, hata taratibu ikuingia hata hizo mara 10 zenyewe, basi 10 zile 10 za taratibu, huku ukiwa na hisia, yani una akili unasikia naingia kwenye moyo. Astaghfirullah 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 astaghfirullah, ilo maicho. Ikishafikia tu utaona speed mara 20 25, ikishafika mara 30 huko astaghfirullah astaghfirullah, kadri unapoenda mbele speed itapanda itapanda, ukaribia kushuka utashusha. Mfano ikishafikia 90 90 kule, anza kushusha sasa, kwanza kurudi unashusha speed, unashusha speed mpaka unafika tu unagonga 100 unasimama. Hivyo hivyo kwa la ilaha illallah unaanza la ilaha illallah la ilaha illallah, yani taratibu unaanza, utasikia zinaingia, utasikia kwenye nafsi, utasikia unasikia inakuja ile ashki inapanda nini ile wanasema mandadi, inapanda ham, Utasikia la ilaha illa, itafika tuko la ilaha illa Allah, la ilaha, fika 60 60, la ilaha illa Allah, la, itakuja tu hiyo. Yeah. Utakwenda spidi juu 70 70 kwa la ilaha illa Allah, la. Yeah. Fika 90 90, anza kuslow down, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, una slow, la ilaha, una slow mpaka 100 una gota. Baada ya hapo sasa utamsalia Mtume SAW mara 100, swala ya nabii yote nyepesi, unajua wewe, mara 100. Hii ni kwa utangulizi, sio ile rasmi. Baada ya hapo utapiga Fatiha. Baada ya Fatiha sasa utasema maneno haya kumuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamuita. Hapo unamuita Mtume, ndio maana kwanza uwe na udhu kamili, wewe mwenyewe umetawaza una udhu. Hata kama una udhu basi uwe na hata kama hujatawaza udhu basi mavazi ya masafi, nguo za mavazi ya safi na mahali pawe pasafi. Lakini kama umekaa nyumbani chukua udhu. Ila kama kwenye gari, umekaa ofisini, cha msingi mavazi ya masafi na mazingira ya safi. Lakini jambo hili vizuri ulifanya ukiwa una udhu. Udhu ni faida kubwa sana. Bilali alitangulia kuingia peponi kwa sababu ya udhu kabla hajafa. Kabla hajafa Mtume kaenda kule kisa cha Miraji na Isra, katika kisa cha Miraji akiwa kule na Jibril, kapelekwa Jibril kwa juu mbinguni, akasikia mtu anatembea, nyayo za mtu anatembea peponi, chwa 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 chwa. Sema huyu nani? Sema bwana huyu nani online nini? Jibril akamwambia hapana, ni sahaba wako Bilali huyo. Bilali Bilali bado kwa duniani hajafariki, mzima afya, yuko hai duniani, lakini tayari ashaingia peponi. Mtume anamsikia Bilali anatembea peponi, nyayo za Bilali anasikia peponi baada ya kuwa hajafa bado duniani. Mtume anasema dai, bana kiboko jamaa ashatangulia kwa jamaa. Hii kweli kiboko, atembea peponi. Mtume aliporudi anamuuliza, aliporudi Mtume anamuuliza Bilali, bana wewe una amali gani mwenzetu? Una amali gani wewe? Nakusikia mwenzetu na umeenda Miraji, kusikia Miraji mbinguni, na kusikia nyayo zako peponi zinatembea, unatembea peponi. Hali yako bado uko hai duniani. Tuambie tu una siri gani, una mali gani? Mimi jamani, mimi sina ibada jamani. Mimi na ibada gani? Ibada nafanya ndio hizo hizo. Nyiradi tunafanya wote na nyiradi, sio nini, mimi naswali kama nini nafunga. Sasa ni ibada gani? Sema labda mimi labda ndio nalo kubwa, mimi ni mtu ambaye nadumu na udhu. Yaani mimi sitoki na udhu. Nikitoka udhu na ikaudhu. Nikitoka udhu na ikaudhu. Muda wote Bilali yuko na udhu muda wote. Sasa kwa ile kudumu na udhu muda wote Bilali, basi tayari Bilali ashakuwa granted pepo. Tayari ashakuwa granted paradise. Tayari yuko peponi, anatembea na vinjari peponi kule aliko bado yuko duniani. Bwana, wewe uko huko unaenda kutembea peponi, unakula matunda, unafaidi bado, una enjoy raha za peponi bado uko duniani. Hebu niambie jamani. Unatembea peponi kule, unakusikia peponi unatembea. Sasa nini faida ya udhu? Kwa dua yote ni vizuri uifanye ukiwa na udhu. Ndio hasa mujarabu vizuri. Kwa hapo utakaa chini, utamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kama nilivyoelekeza hapo. Wani zoom wengine wasemaga hawaoni. Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Hii utainua mikono juu kama vile, yani kama unamuona yuko mbele yako unamuita ya Rasulullah, katika hali ya taharuki ile, yani katika hali ya huzuni na majonzi, hata lia, toa machozi, onyesha kweli una shida, umetingwa, tia machozi, toa katika huzuni, hali ya kilio ama lia kabisa, hali ya taharuki ile kama sasa uko umekwama, sasa umeona msaada umekuja, mtu anapokuwa ile, yani haamini macho yake. Mwambie ya Rasulullah undhur halana, ya Habiballah isma' kalana, innani fi bahri hammi mughrik, khudh yadi sahilana ashkalana. Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah undhur halana, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuangalie, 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 tutazame. Ya Habiballah isma' kalana, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, sikia, tusikilize, sikia kilio chetu, sikia kilio chetu. Innani fi bahari hammi mughrik, aka mimi nipo katika bahari ya tabu, bahari ya majanga, bahari ya shida, nazama. Khudh yadi, shika mkono wangu, shika mkono wangu, sahila na ashkalana, Akuchwani niokoe katika hali hii, nifanyie pesa kama majanga yangu, katika haya yalonisibu, nitoe katika haya yalonisibu. Unamwambia Mtume katika hivyo, unamuita Mtume, unamwambia Hii neno liseme mara 21.
Ni vizuri zaidi. Ukishindwa basi mara 11. Mwambie Mtume kwa kauli hii mara 21, mwite. Baada ya hapo sasa nyamaza kimya kama dakika moja hivi. Ukiwa akili yote imetulia pale kwenye jambo hilo. Sema sasa yale yanakusibu hapa. Mwambie ya Rasulullah, mimi nina kadha wa kadha, na kadha wa kadha, na kwamba niombee kwa Mwenyezi Mungu uwe wasila kwa baraka zako Mwenyezi Mungu aniondoshee haya alionitibu, kwa baraka zako na siri na uwezo Allah alokupa, kwa baraka zako Mtume sama, kwa baraka zako Mtume Muhammad sama, Mungu anipe kadha wa kadha, kwa baraka zako aniondoshee kadha kadha, kwa baraka zako aniponyeshe kadha kadha. Yaani mwambie salila pale kusibu ama yale kusibu mawili matatu, sio mengi. Ya Rasulullah, naelekea kwako, napitia kwako kwenda kwa Mwenyezi Mungu, napitia kwako kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako niombee kwa Mwenyezi Mungu aniondoshee kadha kadha kadha, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe kadha kadha kadha, niombee kwa Mwenyezi Mungu aniponyeshe maradhi kadha kadha. Aka wewe ni muombezi wetu duniani na kesho akhera, siku ya kiyama. Kwamba kwa baraka zako ili jambo langu likawe kun fayakun. Sasa baada hapo sasa shika sote nabii yako uliyopanga siku hiyo kuisoma. Yote ambayo unajua nyepesi unafahamu kwa idadi unajua kama mara 140, mara 575, mara ngapi, kama Suratul Fatihi, Suratul Fatihi wengi mimi ile naweza kusema watu waisome mara 107 katika khawasi yake, ama kusoma mara 214, 321, yani katika matipo ya 107, 107, 107, au mara 1070 ukiweza, ambayo ni 107 mara 10. Tosha sana. Swala kubwa sana nzito na mambo makubwa sana swala ile. Ukifanya hivyo sasa unasoma kwa utaratibu vizuri, itafikia tu speed itapanda yenyewe, itakuja hali fulani. Yaani ukishafanya hivyo kwanza pale umeanza kusoma maneno haya tu utasikia hali fulani pale mwilini pale, unaona hali fulani, utahisi kama vile tayari mtume ashakuja. Utapata hisia tu, utapata taarifa hapa sasa siko peke yangu, mtume ashakuja hapa. Kuna mahudamu wema atahudhuria hapa na nini. Utahisi kama hapa utapata ilhamu, utasikia ilhamu na kuambia maakili kama Mtume Muhammad yuko hapa. Aidha unaweza kumuona live ama kumuona katika maono, ukaona katika maono, ama ukahisi kama kakaa pembeni yako, ama amekaa mbele yako, utahisi hivyo, ama amekaa mbele yako, ama kasimama mbele yako, wote unavyomuhisi, wote vile unavyomuhisi ni kweli ni yeye mtume. Sababu mtume sasa anasema man yarani fi manami fa innahu yarani bil haqi, anaona mimi ndotoni au kwenye maono akawa ameniona kwa haki. Shetani hana uwezo wa kukopi sura yangu, ana uwezo wa kujifananisha na mtume kwa namna yote, shetani hawezi. Akijaribu kufanya hivyo tu shetani ataungua, atateketea vibaya sana. Kwa kihisi mtume katika wote, kama mtume kale yote, kaja Mswahili, kaja kavaa suti, kafanya vivyo wote, bwana mtume ni mtume kweli. Hamna shetani anaweza kuchukua sura ya mtume ama kukopi ama kujifananisha na mtume. Kwa shetani ataangamia kwa vibaya sana kwa nuru ya mtume. Nuru ya mtume ni kali, shetani ataangamia vibaya sana. Kwa hiyo sasa maneno haya utasema kama unavyoona hapo. Kwa sasa utasoma sasa ala nabii uliyopanga siku hiyo yote ile utaipiga kwa idadi ambayo unaifahamu, umeelekezwa. Ukimaliza ile sura nabii sasa, ukimaliza mwisho sasa, mwisho tena, mwisho mwisho, mwambie tena mtume baada ya hiyo mtume ya mwisho, mwambie ya Rasulullah, mimi kadha wa kadha kadha wa kadha kadha wa kadha, nakuomba kwa baraka zako, naomba kwa Mwenyezi Mungu aniondoshie hili kadha kadha, na muomba Mwenyezi Mungu kupitia kwako, wewe ni wasila duniani na kesho akhera, kesho kiyama. Wewe ni muombezi wetu duniani na kesho kiyama. Niombe kwa Mwenyezi Mungu aniondoshie hili kadha wa kadha. Katika siri ya kun fayakunu. Muombe Mwenyezi Mungu nipate kadha wa kadha, na muombe Mwenyezi Mungu anipe kadha wa kadha kwa baraka zako, napitia kwako, na Mwenyezi Mungu anipe kadha wa kadha wa kadha wa kadha, au aniondoshe kadha wa kadha kadha, au aniponyeshe kadha wa kadha wa kadha. Sawa. Ukishaanza kusema mani yako hiyo sasa utasoma afuatayo sasa tena. Unaona sasa unamwambia tena mtume tena. Ule usimwita. Sasa hapa mtume sasa unamsifu, unamwambia, unambembeleza mtume sasa, unambembeleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule umemwita, baada ya kumwita umemswalia, baada ya kumswalia sasa hapo unambembeleza mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unamwambia qalati hilati anta wasilati adirikini ya Rasulullah. Maneno haya pia asome mara 21 tena. Qalati hilati anta wasilati adirikini ya Rasulullah. Kwa hali ya huzuni, ya unyonge, ya masikitiko, hali ile ya kulia, huku unalia kabisa, hali ya majonzi, hali ya uhitaji, huku jambo lako lile ukilifikiria lile, na kuna mtume yuko mbele yako unamwambia hapo. Wakati huo kweli anahudhuria, utasikia hali fulani mwilini tofauti, utasikia nyingi, inaweza kwa baridi, ganzi, ama utasikia kama hali kama jazba, kama kifua kinabana, utasikia hali fulani tu fulani hivi ambayo ni si ya kawaida kwako. Hata pia unasoma ile dua, unasoma zile swala tunabii, utasikia hali fulani tu kwenye inakuja hivi. Utahisi pale kama uko peke yako, utaona kama hicho kuna hali fulani utazisikia kama unataka kupaa na nini. Usiogope, ni kawaida. Usiogope, baki kama dua yako imejibiwa. Hizo ni ishara za kujibiwa dua yako, kwamba dua yako imejibiwa. Unasoma tukuja kama jifanya jaza, watu wanapanda munkar, mwingine mpaka anasimama anza kuruka ruka una huko huko, sasa mtume anaruka huko anaruka huko. Kwa hivyo ni ishara kwamba dua yako imejibiwa. Mahudamu wa swala hii wameitikia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amegeuka hapa ameitikia. Sasa ile hali lazima wewe utapata hali fulani, utaona tofauti kwako, ni ishara kwamba umejibiwa. Kwa utambebeza Mtume sallallahu kwa hii neno mara 21 tena, qalat hilati anta wasilati adirikini ya Rasulullah, qalat hilati anta wasilati adirikini ya Rasulullah, qalat hilati anta wasilati adirikini ya Rasulullah. Tena hata ukukilia, jitahidi katika maombi kama haya ya shida, jitahidi uangushe chozi, lia kabisa machozi, au basi hata ya kulengelenge, ama kaa katika hali ya huzuni ya kusikitika, yaani ile kusikitika, yaani hata kukaribia kulia basi. Wewe una shida hapo bado kuna tabasamu unacheka, acha masiara bwana. Ushapiga mara 21, sasa utahitimisha kwa kauli ya chini, sallallahu alaika ya Muhammad nuru min nurillah, sallallahu alaika ya Muhammad nuru min nurillah. Hapa mtume unamwambia mwenyewe kwa moja. Sasa hapo unamtakia rehema mtume sasa hapa. Baada ya kumwita ukamswalia pale, umembembeleza, afu unamswalia tena, yaani unamwaga kumswalia. Hapa sasa mnaagana mtume kumswalia. Sallallahu alaika ya Muhammad nuru min nurillah. Vizuri, malizie wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Nuru min nurillah. Sallallahu alaika ya Muhammad nuru min nurillah. Hizo kasoma hata mara 3 hii au mara 7. Alafu baada hapo kasema bi rahmatika arhamar rahimin wala la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo umekamilisha. Ndugu yangu, fanya hivi, utanitafuta namba yangu nayo nitafute. Usipojibiwa jambo lako, usipokidhiwa haja zako, usipofanikisha unakusudia, umesoma mara ya kwanza bado, ya pili, umefanya hivi mfululizo siku 3 mpaka 7 mfululizo, usijibiwe wewe, basi tena. Ya watu wanafanya shell, wanafanya leo leo na majibu wanapata leo leo. Mtu anafanya leo anapata kesho, mtu anafanya leo anapata leo leo pale pale, hajainuka. Mwingine jioni ama mchana, masaa machache mtu anapata, anaamka anatamia, anamwambia mtume sasa, na kweli tu ghafla simu imeita, toka ukapata. Ukimfuata mtu kumkupa achomoi, anakupa. Watu hatari, vitu bado sema sahara. Ni yakini tu, acha mashaka, acha wasiwasi. Fanya jambo kwa makini, mwambie mtume kama nilivyoelekeza, ndugu yangu, naomba utanipigia simu kushukuru, utanipigia simu. Utanipigia simu. Namba yangu nayo. Namba yangu ni hiyo, inapita kwenye video hii ambayo ni +255, yani +255 744 360 575. Jumlisha 255 744 360 575. Namba 5. Naam. Chaneli hii kama unavyoona hii tayari kuna channel nyingine pia ya pili, kutokana kulingana na uhitaji. Imebidi channel nyingine tena ianzishwe, ambayo yote pia hiyo ni ya kwangu pia. Kwa watakazikosa huku watazikuta kule. Hii Maalim Madi, lakini pia channel nyingine tena imeanzishwa ya kwangu pia. Ya pili inaitwa Madi Al-Asrariy. Madi Al-Asrariy. Kuna vitu vitapostiwa kuna kule Vingine vitapostiwa kule, huku vitapostiwa, ila kitachopostiwa huku na kule kitapostiwa na kule. Ila kuna vingine vitapostiwa kule, huku vitapostiwa, ila cha huku kitapostiwa huku, kule kule kitapostiwa. Kwa kama kuna vitu ulivikosa zamani huku, zamani kwa nyuma, utavipata kule. Yaani channel kule kuna masomo ya zamani huko nyuma ya muda mrefu, nitarudia kule kwa kuboresha zaidi, katika maelezo mazuri zaidi, kwa kifupi lakini kwa ufasaha zaidi. Yani nitaboresha, nitazirudia afu nitaziboresha zaidi kule kuna channel mpya. Wale ambao waliyakosa huko nyuma watayapata kule na mengine mapya kule. Lakini huku nitaweza kuposti masomo mapya, nikiposti jipya huku na posti na kule jipya, ila kule nitarudia masomo ya nyuma na kuna video za nyuma na masomo mengine mapya kule yanaweza kujitokeza kule, lakini huku inaweza sipostiwe. Kwa Madi Al-Asrariy ukiiona ni ya kwangu pia. Kuna faida kubwa sana huko pia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wa ila liqai.